Halmashauri ni serikali na halmashauri majengo yao. Kuna watu hapa mnafanya biashara kwenye nyumba za halmashauri, frame mpo, mkija TRA mnadaiwa asilimia 10. Umepanga halmashauri? Okay, sasa ni iko hivi, kama umepanga halmashauri au biashara unayofanyia ni halmashauri, hautakiwi kulipa kodi ya pango. Unanielewa eh? Kama mmepanga halmashauri ya wilaya au halmashauri ya mji, hamtakiwi kulipa asilimia 10 ya kodi ya pango, kwa sababu halmashauri ni moja ya taasisi iliyoruhusiwa kujenga hizo nyumba na kuzifanyia kazi inayofanya. Ukipanga halmashauri, ukapanga Tanzania Building Agency, ukapanga na National House Corporation, unachotakiwa kufanya wakati wa makadirio uje na ile hati inayothibitisha wewe umepanga halmashauri na unalipa halmashauri.
Hapa Lushoto. Nilikuwa nataka kufahamu kwamba kuna mabadiliko katika kusajiliwa kuingia vati kutoka mauzo ghafi ya shilingi milioni 100 hadi sasa milioni 200. Sasa mimi nilisajiliwa tangu wakati ule wa mauzo ghafi yakiwa shilingi milioni 20, ikaja ikaongezeka milioni 100 na sasa milioni 200. Sasa mwezeshaji ametufundisha kwamba hapa kwa sasa hivi kama hufikii hiyo shilingi milioni mauzo ghafi ya shilingi milioni 200, waandike barua kwa kamishna kuanzia wilayani, mkoani hadi taifani. Sasa kwa nini na sasa hivi return tunawasilisha kwenye mfumo? Kwa nini mfumo wenyewe usingeweza kuondoa wale ambao hawafikii kile kiwango ambacho serikali imeweka?
Asante.
Okay.
Kutoka 10 kwenda 7,000, unatoka 10,000 unaenda
Kwa majina naitwa Henry Salum Madambo.
Kitu gani kinaweza
Tumefurahi leo
Kwa lazima kuwe na Je, bidhaa ninazochukua nilipa VAT na kila ninachokifanya na mfanyakazi pia aliyeko pale analipia kodi.
kwa majina naitwa Henry Salum Madambo, ni mkurugenzi wa shirika la ITF Improving Tanzania Foundation ambayo tunafanya kazi katika wilaya hii ya Lushoto na mazingira mengine katika afua ya afya, elimu, kilimo na mazingira Tanzania.
Na kwa ajili hii sisi kwamba ni instrument ya kusababisha biashara hiyo ambayo inahusisha kodi nyingine za society ikaanza ili iweze kuchangia kwa sababu ya dhamira ile ya biashara iweze Kwa huu nishauri kwa sababu kusikiliza halmashauri, ushauri wangu ni kwamba serikali, Wizara ya Fedha na ninyi ambao ni wasimamizi wa kodi, muone umuhimu wa kuondoa swala hili la mabango sasa, ndio yanayotambulisha ofisi na huduma ya TRA, ambapo ofisi hiyo kodi nyingi inakusanywa na serikali.
Leo tumeshiriki katika mafunzo haya ya TRA. Tumejua ni nini TRA inafanya kazi na nini wajibu wetu. Tumefurahi kwa sababu ni watu wengi na tumeelewa ni nini ambavyo tunatakiwa tufanye, ni nini ambavyo tunatakiwa tuwajibike sisi kwa TRA na wa TRA inawajibikaje kwetu sisi. Kwa hiyo mafunzo haya ni mazuri sana kwetu.
Hiyo ni
Labda unahisi kwamba labda yatakuwa na tija kwa wafanyabiashara?
Jambo la pili la kiuchokozi, ameuliza ndugu yangu Nyengo pale kuhusiana na mambo yale ya zile watu wanachukua makao yake.
Mafunzo haya yatakuwa na tija kwa wafanyabiashara kwa sababu unakuta mara nyingi sisi tunapokuwa tunapokea hela za wafadhili.
Ameeleza vizuri kwamba inakuwa vizuri wakati fedha halali. Ndio hii sehemu waheshimiwa wabunge wanalipwa fedha halali, na ikiwa wanalipwa fedha halali, je, wanakatwa kodi kama anavyokatwa raia mwingine yoyote?
Tunapopokea hela za wafadhili ni kwamba tunahitajika kwamba tunachonunua na kwenda kutoa kule tunatakiwa tupate risiti. Lakini unaweza ukakuta kuna watu ambao labda risiti zitakuwa ni changamoto kwetu, lakini kwa mafunzo haya ambayo yametoka leo, kila mfanyabiashara ameona wajibu gani labda aweze kuwa na mashine ya
Kama hawakatwi, kuna mawili: kama hawapati fedha halali, ama wanatapeliwa. Mzee,
Sasa bwana, tuanze ile ya nani ya matangazo.
elektroniki na tunafanyaje kazi naye.
Kimsingi ni kweli kwamba unaweka vibao ili uelekeze, si ndio?
Majina yako tena?
Jina langu ni Henry Salum Madambo.
Na hata TRA tumeweka vibao na nyinyi mnaweka vibao. Sasa hii kodi ya kiwango unapoona imewekwa kodi imewekwa umeona imeshuka imewekwa za kodi, si ndio?
Kwa jina naitwa Juliana Weseslausi Malamsha, ni mhasibu shirika la Improving Tanzania Foundation ITF.
Sasa kwa nini ilikuja?
Katika somo la TRA siku ya leo limeeleweka vizuri kabisa kwamba namna gani ya kuweza kulipa TRA na namna gani ya kuweza kuchangia TRA na namna gani mtu aweze kulipa zile vati.
Hatukuja kabisa na kwenda kwenye ili kuonyesha uwajibikaji. Lakini kwa kuwa ilikuwa ni bure, watu wakawa wanaenda kwa hamu mpaka barabara zinajaa, watu wanafika maofisini. Wanalipa kodi kwa nini?
Mfano SDL, kuna SDL, kuna kulipa PAYE na mambo mengi kuhusu mapato ya magari, vitu kama hivyo.
Hii umuhimu ni nini? Nilikuwa nataka watu watangaze, si ndio? Lakini wakasema tukiweka mabango mule mashairi ya kutoa yalikuwa mengi, yalikuwa ni mengi sana. Kwa hiyo akasema kwa kuwa walikuwa wamepewa mamlaka na kuanzisha vyanzo, ndio wakasajili, wakapanga sanduku, wakasema bwana ni kwa bure.
Lakini changamoto iliyopo ni kwamba kuna uelewa mdogo wa watu kuhusu makato ya TRA.
Kwa kitu kidogo tu, kama mtu ametoa kiasi, hebu tuondoe twende tutaanza.
Na ndio maana unakuta kuna malalamiko mengi, watu wengi wanalalamika kuhusiana na masuala ya TRA kwa sababu bado hawajapata ile elimu.
Na watu walikuwa wameweka hadi kwenye magari yale maji yale wazi, achana magari yanatembea.
Na tatizo kubwa ni kwamba TRA hawakutaka kutoka nje kwenda kule vijijini.
Kwenye barabara ambazo zimewekwa ili mtu aone roundabout, tuweze kupishana mpite, tulianza Si
Mfano kule vijijini kuna vijana wengi unakuta wanafanya biashara, hawalii masuala ya TRA.
Unakuta ni wajenzi, ni mafundi, hawajui masuala ya TRA.
ndio? Labda sasa kwa kuwa kupanga ni kuchagua na kama ulivyoongea, mnaweza kupitia hivyo mlivyoongea, mnashauri mkamwambia sasa madiwani, kwa kuwa itakuwa ni issue muhimu, lipeni sasa hivi naweza ile ikawa tofauti ya makadirio anapokuja laki iwe milioni 10 labda ikisharudi, unajua mnaweza mkaamua labda kupima, lakini kuweka vibao chini, si ndio?
Unaweza ukafanya kazi na mtu lakini unakuta hana ile TIN number. Tunashindwa tufanye nini? Na pia ukiingia katika masuala ya vijijini, mfano kama ambao sisi ambao tunafanya NGO zetu ziko upande wa vijijini, wanakuambia ulipe labda
Tuweke nani kushindia vibao kama nilivyokuambia, baadhi ya kodi zilijengwa kuzuia biashara zisiwepo.
uwe na nini risiti za EFG, EFGS.
Kama kwenye pombe mnaona kuna vitu vimewekwa kwenye vinywaji na hivi na kwenye hizi biashara vya vibao vya barabarani viwekwe na kwa hiyo mnaweza mkapanga ile iongezeke, lakini muweke mechanism kupanga ni kuchagua mwenyewe, lakini sio kwamba kwa imewekwa hivyo imepunguzwa na imewekwa.
Inakuwa ni tatizo kwa sababu zile bidhaa ambazo tunazopata kule vijijini wengine hawana nini, hawajajisajili na TRA. Kwa hiyo inakuwa ni mtihani. Na hata ukienda katika lile duka ukasema kwamba naomba unipe labda risiti, wanakuambia si hatuna risiti. Mwingine unakuta hata ile risiti ya mkono unakuta hana.
Nimekuambia duniani kwa nini iliwekwa. Zamani lakini tuliweka kodi ya Tanzania tuliona kabisa iko salama, kila mtu anajiwekea vibao hadi 60.
Inakuwa ni tatizo. Na tatizo kubwa ni kwamba hawajaelewa, hawajapata yale mafunzo. Ushauri wangu ni kwamba basi TRA watoke nje ya hapo, wasipende kukaa maeneo ya mjini wakazunguka tu pale mjini, watoke nje hapo wakape wale watu elimu.
Unakuta bwana mji umeanza hivi, si ndio? Umeingia nani pale Tanga labda pale au nani hapa hii bilioni za hapa, kila kwenye kona kibao chake, kibao chake, kwa unakuta na vibao 32.
Sio kwamba hawataki kulipa, wanataka kulipa, lakini wanalipa kwa njia gani? Shida ndio hiyo.
Jina lako tena?
Sio kama unanielewa. Mtu mmoja na vibao vingapi?
Juliana Wenceslaus Malamsha, mhasibu Improving Tanzania Foundation.
32. Mpaka ukienda kwake huo mji kuuza, sio kwamba hamna kodi, kodi ipo, ila kama hujafika kiwango kikapu chako kile unachopata kwenye ng'ombe hakina ukubwa wa kufanyaje, wa kulipa kodi, ndio maana tunakuacha.
Naitwa Elizabeti James Mapunda, ni kaimu meneja TRA wilaya ya Lushoto. Siku ya leo tulikuwa na washa au semina kidogo, tumekutana na wafanyabiashara kwa ajili ya kuwapa elimu juu ya mabadiliko mbalimbali ya sheria za kodi ambayo yamefanyika.
Kwa hiyo ni wasihi sana, ukiwa na madeni ya biashara, sawa, maanake biashara imeiva hapa. Kwanza mimi sitarajii madeni yaongezeke, kama ile biashara ishalipa, maanake na kodi zinatakiwa ishuke. Sio kama mnanielewa eh?
Sheria hizi zimeanza kutumika Julai mosi mwaka huu.
Tofauti na hivyo, kuna issue moja, kwa mfano, kuna mmoja alituambia ofisini akatuambia, bwana, mimi biashara yangu iko vizuri, lakini sina fedha ya kulipa kodi.
Hivyo tuliandaa semina fupi kwa ajili ya kukutana na wafanyabiashara ili kuwapa ABC au elimu kidogo juu ya mabadiliko hayo ya kodi.
Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia mama yenu ameumwa, maharusi, kwa hiyo fedha zote nimepeleka hospitali, aliyekuwa na pesa huyo mama.
Actually, semina kama hizi ni muhimu kwa sababu zinaongeza uelewa kwa wafanyabiashara, wanajiongezea uelewa juu ya masuala mbalimbali ya kodi.
Pale tulimpigia na nikamwambia fungue kwanza, kwanza kidogo, nikamwambia nenda kaujiuze wewe, ukimaliza
Lakini pia semina kama hizi tunaweza tukasema kwamba zina faida kwa upande wetu sisi kama taasisi au kama serikali, kwa sababu zinaongeza compliance kwa wateja wetu.
utafanya biashara, utapata tena, utamaliza. Sababu pale ilikuwa sio tu anachukua faida hadi mtaji. Tunaelewana watu kwenye biashara. Kwa hiyo tulimuelewa.
Compliance ya sheria za kodi inapokuwa inaongezeka ikipanda, hapo ndipo tutakapoweza kuongeza pia makusanyo yetu ya kodi.
Sasa tulichotaka tufanyie yule bwana, tumwambie hii ofisi ni ya umma. Mimi leo nipo, kesho sipo, atakuwepo mwingine. Mimi nimekufahamu kwa sababu umeniambia labda umeweza kupita, si ndio?
Kila mtu anatambua kwamba serikali yetu chanzo chake kikubwa kabisa cha mapato ni makusanyo ya kodi, kwa sababu kutokana na kodi ile tutakayokusanya ndipo tutaweza kutoa facilities mbalimbali katika jamii, ikiwa labda ni shule, barabara, masoko, hospitali na nyingine nyingi.
Andika barua, ambatanisha ile nyaraka mama anaumwa niziweke nimwpigie. Hii hata ukija karatasi clearance umekuti mimi utakwenda mwingine aone kama una deni la milioni 2, lakini hakukulipa wewe, ukiongea story umeniambia nini leo, sawa, lakini akaingia fedha yako niliandika barua ukatoa taarifa kwamba nilikuwa na changamoto moja mbili tatu. Kwa hiyo zile fedha za kodi niliona kujitibia, sio kama mnanielewa.
Hivyo naomba nitoe rai kwa wafanyabiashara wote kwamba zinapotokea semina au zinapotokea washa kama hizi, washiriki kwa wingi, wajitokeze kwa wingi ili kupata elimu zaidi na zaidi.
Haiwezekani kwenye maisha ya nyumbani ya biashara za kawaida ukaacha sheria ikaambulia kidogo. Pale rais alisema anatumia sheria lakini na busara za wazee, si ndio? Kwa hiyo yule mtu nilienda naye tukaenda naye, alimaliza kama mwaka, biashara inafanya vizuri kabisa, lakini baadaye kwa kuwa ni mtoto mrejesho kwamba nani amechora mimi, yani lazima kwa tulimsaidia kwa sababu mtoto haraka kwa mwanangu sana kama tukiweza
Lakini pia naomba nitoe rai kwa wafanyabiashara kwamba wanaponunua wadai risiti na pia wanapouza wadai risiti. Sheria zipo za kodi zinatoa mwongozo kwamba kutokufanya hivyo ni kinyume na sheria ya kodi na kuna adhabu, sheria inaeleza.
sio kama tunaelewana vizuri. Kwa hiyo niwasihi sana, biashara ikilipa viongozi, vyeti vinalipa.
Tumeweza kuwapa hapo mwongozo, tumewaelezea kuna mabadiliko kidogo.
Tumeona pale kama kodi ofisini tukiwa tunajua baadhi ya madeni, hasa wadogo na wakubwa,
Lakini pia napenda nitoe rai kwa wafanyabiashara wote kwamba saizi tupo kwenye kipindi cha due date, kwamba ni wakati wa kulipa kodi ya awamu ya tatu.
Gharama za manunuzi 500,000.
Hivyo nawasihi kwamba wafike ofisini kwetu kwa ajili ya kulipia kodi ya awamu ya tatu, ikiwa ni saizi kabla au ifikapo tarehe 30 mwezi huu, ili kuepukana na fine na penalty au usumbufu mwingine wowote ambao unaweza kujitokeza.
Ukiuza zaidi unakuwa ukienda kwa ofisa inachomfanya ofisa awe na ugumu wa kufanya maamuzi asije akauliza kesho akose kitu cha kumlinda. Sawa, nimewambia ni tofautishe huyu nimempunguzia kodi kwa kumpendelea, kwa kuwa ni rafiki
Labda hawa wafanyabiashara hoja yao kubwa ni elimu.
Ndio.
Elimu kuwafikia, elimu haziwafikii vijijini.
yangu, na huyu
Sasa nyinyi
Ndio.
nimempunguzia kodi kwa sababu ya misingi ya matatizo alionayo.
kama TRA labda mna mpango gani wa kufikia elimu kwa vijijini kule?
Lazima kuwe na sheria ya
Actually naomba nitoe ufafanuzi kidogo katika swala hilo kwamba sisi kama taasisi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa sasa tulikuwa tunatamani sana kuboresha mahusiano baina ya taasisi yetu na wafanyabiashara.
sababu ya mkosi mmoja wilaya moja huko Tanga kwenye mkoa mmoja akawa anauza bidhaa akasema ni umeme umepungua mtaji mkubwa vitu vipo havihusiki, kwa sababu umeme ushakuja, sola hata nyasi zimejaa umeme umekuja, biashara zimebadilika.
Kwa sasa tumekuwa tukijitahidi kutoka mara kwa mara kwenda maeneo ya vijijini ili kuwapa elimu na ili kuwafikia wale ambao hawajafika ofisini kwetu ili waweze kupata huduma stahiki na pia waweze kwenda Waweze kufuata sheria, yani wafanye biashara katika mazingira ambayo hawataweza kupata changamoto zozote za kusumbuliwa, kutukimbia au vipi.
Biashara kama ile haitakiwi kuifanya kwa sababu kwanza wahamishe vile vitu kutoka pale alikuwa na mji ambao umeme ambapo vile
Sasa sisi kama taasisi ni kwamba tunapofika maeneo yao vijijini, wafanyabiashara wanakimbia, wafanyabiashara wanafunga maduka yao, mwingine anaweza kaacha biashara yake hapo wazi, anakaa pembeni tu anakuangalia. Lakini napenda nitoe rai kwa wafanyabiashara wote kwamba pindi wanapoona TRA imetembelea eneo lao wasikimbie. Sisi sio maadui zao, na sisi tunatamani sana kuboresha mahusiano yetu baina yao na baina yetu. Hivyo watakapoona tumefika katika maeneo yao, basi waweze kusikiliza kile kilichotupeleka. Tunaelekezana taratibu. Mwisho wa siku sisi tunatamani kila mmoja aweze kufuata sheria na taratibu za kodi. Asante.
Jina lako tena?
Kwa majina naitwa Elizabeth James Bakunda, ni kaimu meneja wilaya ya Lushoto.
Kwa majina naitwa Flavian Byabato, ni afisa mkuu msimamizi wa kodi upande wa elimu na mawasiliano mkoa wa Tanga. Siku hii ya leo tuko Lushoto kwa ajili ya kutoa mafunzo ya mabadiliko ya sheria ya fedha mwaka 2023, na huu ni utaratibu wa kila mwaka kuja kuongea na wadau wetu kuwapa yale ambayo yamebadilika kulingana na sheria ya fedha mpya ya mwaka huu 2023. Tumeanza tokea tarehe 24 mwezi wa 8 kwa maana ya kuzungukia wadau wetu, na tumepita katika wilaya ya Tanga, Kilindi, Korogwe na leo tupo hapa Lushoto. Takribani semina 8 tayari zimeshafanyika katika wilaya 5. Na mpango wetu ni kuendelea kwa maana ya kuzifikia zile wilaya ambazo bado hatujazifikia, ili kila mmoja, kila mdau aweze kupata hii elimu. Lakini mbali na hii elimu ya mabadiliko ya sheria, pia tunazungumza nao kwa ajili ya kupata maoni, maboresho, maswali na hata yale ambayo yanatatiza masuala ya kodi ambayo yanatatiza katika sekta zao, basi tunatolea ufafanuzi na mengine tunachukua kwa ajili ya kwenda kuyafanyia kazi. Cha kwanza tunawashukuru wadau, lakini kupitia viongozi wao tumeshirikiana vizuri sana na viongozi wa jumuiya za wafanyabiashara, viongozi wa sekta mbalimbali za kibiashara, zikiwepo watu wa NGOs na kadhalika, kwa kushirikiana na kuhamasisha wanachama wao waje kwa ajili ya kupata hii elimu ya kodi. Kwa hiyo wito wetu ni wadau wetu tuendelee kushirikiana, kuzingatia utiifu wa sheria kwa hiari, lakini kubwa ya yote pia tunawakumbusha kwamba mwezi huu wa 9 ni ukomo wa kulipia ile kodi ya mapato kwa awamu ya tatu. Kwa hiyo wafanyabiashara wajitahidi kufika katika ofisi zetu na kufanya malipo ya kodi hiyo bila faini yoyote. Basi nimalizie tu kwa kusema ukiuza toa risiti na ukinunua dai risiti.
Okay, mheshimiwa, nini hasa lengo lenu?
Lengo letu kubwa ni kupenyeza hii elimu ya mabadiliko ya sheria kwa walipa kodi. Lakini mbali na hapo pia kuwasikiliza changamoto mbalimbali, maswali mbalimbali, maoni mbalimbali kutoka kwa wadau wetu. Ni mikutano ambayo inatukutanisha sisi wakusanya kodi na walipa kodi. Kwa hiyo huwa tunajadiliana na tunafikia katika eneo la katikati kwamba tunakubaliana tuende katika njia zilizo nzuri ili tuweze kukidhi matakwa ya kisheria za kodi. Kwa hiyo wadau wanafurahi, lakini pia sisi kama TRA inaturahisishia ile tunaita compliance, wito au uhiari wa kulipa kodi kutoka kwa wadau wetu, na hivyo kazi ya kusanya kodi inakuwa rahisi.
Sasa wewe kama mkuu wa usimamizi wa elimu hii mkoa wa Tanga, labda pale kuna pale wameelezea elimu, wanapataje elimu kule vijijini? Wewe kama msimamizi mkuu wa hii elimu, kipi cha kuambia wewe?
Kwa maeneo ambayo pengine yapo mbali Maeneo ya vijijini huko. Sisi kama mhusika wa elimu kwa walipa kodi tunawiwa pia kufika hadi huko na tunafika, na wenzetu wadau wanapokuwa labda na mikutano yao ya kisekta, wafanya biashara wakiwa na mikutano yao maeneo yoyote ile, watushirikishe pia TRA. Kama watakuwa kuna mada ambayo inahusiana na ishu za TRA, basi watutaarifu na sisi tuko tayari kufika hadi huko kwa ajili ya kueleza au kupenyeza hiyo elimu ambayo wanahitaji. Kwa hiyo kwa kujibu tu swali lako ni kuwa pia katika maeneo hayo tunafika, na kama hatujafika basi tupo katika mpango wa kufika na kutoa hiyo elimu. Lakini tukumbuke elimu tunatoa katika njia tofauti tofauti. Kuna hii ya mikutano, seminars, kuna elimu kwa njia ya radios, TV kama hivi, lakini kwa njia ya magazeti, website na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunatumia njia zote ili kuweza kuwafikia na kuwapenyezea hii elimu.
Majina yako tena?
Majina yangu naitwa Flavian Byabato, ni afisa mkuu msimamizi wa kodi upande wa elimu na mawasiliano kwa mlipa kodi mkoa wa Tanga.
Mimi ni Huseni Saidi, mwenyekiti wa wafanyabiashara, na kwangu mimi nafurahi kwa elimu hii TRA walioileta kwetu sisi wafanyabiashara wa Lushoto. Na kitu ambacho mimi ninawalaumu wafanyabiashara wa Lushoto ni kuto kujali kile ambacho wameletewa, na wakati huo huo ni watu ambao wana kero zilizopituka mipaka, yani ni nyingi mno, lakini kuacha biashara zao na kuja kusikiliza nini wameitiwa, hilo ni tatizo kwa upande wa watu wa Lushoto. Lakini mimi kama mwenyekiti wao, zipo fomu pale ambazo zimetolewa na TRA. Nitajitahidi kwenda kumuona katibu mwenezi aweze kuitisha vikao kwa wafanya biashara ambao hawakuweza kufika kwenye maeneo haya, ili tuweze kuwafikishia ujumbe ambao umetoka hapa, na ikiwezekana zile fomu ambazo tumezipata kupewa na watu wa TRA nikazitoe kopi na kuweza kuwasambazia wale ambao watahudhuria kwenye vikao hivyo, ili japokuwa wengi wapo wapate taarifa ambazo zipo hapa. Na kitu kingine ambacho kwao watakuwa ni msaada kupitia kwako wewe mwandishi wa habari, nadhani utakuwa unao ufahamu wa kuweza kuwarushia kwenye simu zao waone kile ambacho kimezungumzwa hapa mwanzo mwisho, na mwingine ambaye labda hataweza kuhudhuria kwenye kikao ambacho tutawaita atapata dondoo kutoka kwenye simu yake. Mimi nafikiri labda kitu ambacho kitatusaidia kiwe ni hivyo.
Okay. Kuna hii changamoto ya mfanyabiashara kumuona labda mtu wa TRA kama adui. Hii imekaaje wewe kama mwenyekiti?
Hii iko hivyo ni kweli, lakini simlaumu mtu wa TRA kwa sababu kama ni watu ambao wangeweza kuhudhuria vikao kama hivi, wasingewaona TRA ni adui, kwa sababu kile ambacho kitakuwa kinazungumzwa na watu wa TRA wangekuwa na hoja za kuweza kumuuliza mtu wa TRA na akafafanuliwa kile ambacho ameuliza. Lakini kwa kutokuja kwao ndo kitu ambacho kitasababisha wao wamuone mtu wa TRA ni adui, lakini kwa wakati huo maadui ni wao, sio mtu wa TRA. Kwa hiyo ninachowasihi mimi, wawe na ukaribu na TRA wanapokuja kuitisha vikao kama hivi, washiriki kuja kutoa woga na kutoa hoja juu ya watu wa TRA. Lakini mimi ninadhani kwamba TRA hawapo kimakosa, ni watu ambao wapo kisheria. Kwa hiyo wanapokuja dukani kwako kukupa moja mbili tatu kuhusu mauzo yao, wasiwe adui kwao, wamsikilize anasema nini, na ikibidi Waende maofisini kwao TRA wakaweze kwenda kupewa moja mbili tatu na watoke na ufahamu pasipo kujenga uadui.
Asante. Jina lako tena?
Huseni Saidi Athmani,
Cheo chako?
Mwenyekiti wa wafanyabiashara.
Asante.